Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika, kwa kumupendeza tena kuweza kunipa kibali katika siku ya leo niweze kuiona au kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu amekuwezesha kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii kutoka na mahali ulipo, kwa kinawezekana ni usiku, ungali hai. Sio kwa ujanja mimi na wewe tungeweza kutumia, sio kwa fedha, sio akili, elimu, sio siasa. Ninataka uelewe vizuri, lakini ni kwa fadhili tu za Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, ni kwa neema tu tunapata kibali. Hatujawazidi wengine ambao tumewasikia kama wamekuwa marehemu, wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Kuna ambao tumepewa taarifa, kuna ambao nyinyi mwenyewe kila mmoja ambaye mahali anapoishi ameona au kikuwemo kwa kusindikiza kuelekea kaburini. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi, uovu kutuzidi, lakini nataka uelewe kwamba ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu yote natendeka kama vile Mungu mwenyewe anavyotaka. Basi kama mimi na wewe tunaishi, sio kwamba tulikuwa watakatifu waadilifu, lakini ni kwa neema tu. Kwa huyu muda ambaye tumeongezewa au tumepewa, twende tukamshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe tufundishe kushika sheria yake, kupitia katika njia yake na kumusikiliza na kumutii. Tumusifu Yesu Kristo. Karibuni basi twende tukamusihi atupe kibali kamili, aongoze kipindi hiki, aachilie Roho Mtakatifu, naye Bwana na Mwokozi wetu. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninalitukuza jina lako, jina lililo juu ya majina yote. E Bwana Yesu, ninasema asante e Mungu wetu unaoishi daima. Asante kwa neema. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakushukuru kwa fadhili zako, kwa kutuonesha mwangaza huyu na siku ya leo, kwa kutufikisha saa hii tungali tumepumua. Tumeelewa kwamba ni fadhili na neema tu. Tupe basi huyu muda na wakati ambao tunabakiza umetuongezea, tutende mema yale akupendezayo, tujitoe kwa ajili ya wengine, tujiachilie kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya utukufu wako. Tuwezeshe kuwa karibu na neno lako, tuwezeshe kutii sheria yako. Tupe moyo wa kuwa na kiu cha kuisoma neno lako, cha kuisikiliza neno lako, cha kusikiliza ujumbe wako. Tupe na kiu cha kuomba. Asante e Mwenyezi Mungu. Basi mimi pamoja na msikilizaji wangu najinyenyekesha chini ya kiti chako cha msalaba, Bwana Yesu. Ninakuja kwanza mimi binafsi mbele zako, ninakusitazama moyo wangu, nipelelezi. Ninangali katika ulimwengu ambao ni ulimwengu umejaa uovu, umekuwa Sodoma na Gomora. Ninakanya katika ardhi imechafuka. Nioshe, nitakase, nisafishe, nilinde kama ulivyomlinda mtumishi wako Loti katika Sodoma na Gomora, katikati ya mji wa Sodoma na Gomora. Peleleza moyo wangu weze kunifua kama mfuaji anavyofua nguo nyeupe. Usiniachilie kamwe, nifinyange, niponde. Mimi sifikesi yafa, siniko chochote. Niko chini ya miguu yako, ninatamani kijito chako Bwana Yesu. Ninatamani kuoshwa na damu yako ya thamani. Ninatamani kuoshwa na kutakaswa. Ninasogelea kijito cha utakaso katika muda na saa hii.
Peleleza mahala ambapo sikuweza kuwajibika kama mtoto wako, sikuweza kuwahudumia watoto wao kama ingenipasa niwahudumie. Basi ambapo nimekuibia muda, na ponye unioshe na unitakase unisafishe. Naomba ninakusihi, utazame ndani ya moyo wangu, usiruhusu hata siku moja, usiruhusu dhambi iwe na makao ndani ya nafsi yangu, ila uzidi kuangazia na roho yangu, nami ndipo nitafanya huduma yako bila kuwa na laumu. Asante Bwana Yesu kwa damu na utakaso wa damu yako. Basi nikubalie katika muda na saa hii, niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti, wanaojinyenyekesha wakiomba toba na msamaha, wakisema dhambi wakiona waziwazi mbele ya uso wao, mbele ya roho yao. Waoshe, warehemu, wasafishe. Anaojinyenyekesha akiomba toba na msamaha, akiamuru kusamehe, akiamuru kuacha uovu, Bwana usimwachilie kamwe. Murehemu, futa Bwana Yesu, wewe ndio sadaka tuliyopewa inaondoa dhambi. Basi ukawakamilisha watoto wao. Kulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yao asigeuke kuwa kelele mbele ya uso wako, lakini uweze kuyasikia na kuwa pamoja nao. Asante e Mungu. Ndiyo e Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Na ndio maana ninakusihi nitumie kama chombo, nijaze maarifa yako, neno la maarifa, nijaze hekima yako, uniongoze. Achia Roho Mtakatifu akiwe kiongozi mkuu. Nyunyuzia midomo yangu, gusa midomo yangu, na ukawe mimi nikuwe chombo, na ukatumikishe mwili wangu, tumikisha roho yangu kama vile unavyotaka. Naomba ninene katika siku ya leo kama ambavyo umekusudia ninene. Nipe niseme neno lako, nisiseme lakini wewe useme ndani yangu. Unipe nisiongeze wala nisipunguze. Roho Mtakatifu mwaminifu ukae ndani yangu, ufanye huduma yako utakavyo. Tanda macho yangu e Mungu, achilia mwangaza na wingo wako kafunike maeneo haya. Achilia Roho Mtakatifu akashuke kama njiwa ishukavyo. Bwana usiniachilie. Ninaukabidhi mtoto wako mahali alipo wa kiume na kike. Msikilizaji wangu Bwana usimwachilie kamwe. Fungua moyo wake ili neno lake kweli alikuwa na ngojea iweze kumfariji, imrudishie amani tena, imutie nguvu tena, imupe kusimama tena, ili kujua kwamba tuna Mungu mbinguni, kuna Mungu anayetutetea, ili nene kazale matunda tena, matunda ya kudumu. Basi ninakuomba, ninakusihi e Mwenyezi Mungu, katika jina la mwanako Yesu Kristo, kuzimi kanyamanze, shetani kanisikie muda na saa hii, hana mamlaka juu ya huduma hii. Rimasikoromokata rimakatasa sikoromokotiki. Ninavunja na kufunga utawala wote wa kuzimu kupitia jina la Yesu Kristo liyo juu ya majina yote. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba kwa wale na kila mara naendelea kuanza na tangazo, naamini kwamba niliwajulisha kwamba simu moja iliweza kuharibika, ndio maana wengi walikuwa wanapokea ujumbe kupitia rekodi radio. Nilikuwa nafanya video hapo hapo na kuwa nageuka nafanya na rekodi, lakini kwa muda huu na sahihi hawawezi kupata rekodi ya kufika nitakapopata simu nyingine. Basi ninasema samahani kwa hilo. Ndio maana na wengine ambao wamepoteza magrupe yao, kuna ambao walikuwa wanawasimamia magrupe ili waweze kuwaomba wenyewe waweze kuunganisha, au watakapounganisha namba yangu ndipo wataweza kupokea ujumbe. Kwa wale wote wanaozidi kusema, ninasema tena samahani.
Nazidi kusema hata unapokea ujumbe anaoonekana namba nyingine, lakini namba ambayo nitaendelea kutumia ambayo niko na shughulika utaratibu ni hii kujumulisha 31 halafu 6 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 5 halafu 6. Au ukitaka kuwasiliana tena unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kupitia namba zifuatazo: kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Mtoto wa Mungu, tena ninakujulisha, endelea kuniombea katika maandalizi ya safari ya kuelekea Tanzania kwa ajili ya huduma mwanzo wa mwezi wa 9. Basi ninaomba uniombee na wale walio na uwezo kuweza kuniunga mkono tena, najua safari sio ndogo, waweze kuniunga mkono kulingana kile Roho Mtakatifu wa Mungu anayo kuongoza. Lakini cha kwanza ninaokusihi sana, uniombee. Uzidi kuniombea nami nazidi kukuombea. Basi hilo ndilo tangazo. Lakini muda na saa hii nataka nikumbushe mtumishi wa Mungu Jesca Joseph katika siku ya leo. Aliitia watu kuwa kukimbilia kuwa na kiu. Alisimamia kusema kwamba tunaitwa kuwa na kiu au hamu ya kumpenda Mwenyezi Mungu, ya kusoma neno la Mungu, ya kutafakari neno la Mungu takatifu. Mara nyingi ninasema neno la Mungu ina ukali ni kama upanga. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Tumusifu Yesu Kristo. Aliendelea kusema kwamba tuna kiu. Sasa nijiulize, nina kiu ya kusoma neno la Mungu. Nina kiu ya kuweza kuishika sheria ya Bwana. Nina kiu ya kutenda yale Mungu anayoniomba nitende. Tumusifu Yesu Kristo. Hiyo alikuwa maswali ya mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Akaendelea kusema kuwa kiu, kama tunapokuwa na kiu cha kunywa, tunaona kama tunakuwa na kiu, unahitaji kunywa maji, wengine wanakuwa vinywaji. Lakini angalia, kama una kiu ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, una kiu ya kutaka kumfahamu Mungu zaidi ili umwabudu na kumtukuza unaomfahamu. Una kiu ya kusogelea kiti chake cha enzi. Una kiu. Leo ndiyo mafundisho ya mtumishi wa Mungu. Aliendelea kusimama, tukuwe na kiu cha kuomba. Una kiu cha kuomba, cha kutenga muda wa kuomba, au unakumbwa na majukumu ya dunia na kusema kwamba sina muda tena, sina muda tena. Inawezekana muda wako umeupa biashara. Inawezekana muda wako, muda wa Mwenyezi Mungu umeupa kazi. Hakuna tena muda wa kutenga wa kuomba, wa kwenda katika maombi. Na haya ndiyo alimaanisha mtumishi wa Mungu. Unaingia, hakuna muda ukaa kwenye miguu ya Mungu. Hapo tunapoomba tunapitisha tu ili ionekane kama kitamaduni, kwa kwani naitwa Mkristo kama nimeomba. Lakini mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu amekuitia tena. Angalia ukuwe na kiu cha kusoma neno la Mungu. Angalia utenge muda wa kumsikiliza Mwenyezi Mungu, muda wa kuomba, muda wa kuhudhuria ibada ya kutafakari, ya kuhudhuria vikundi vya kiroho, ili uendelee kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini nami katika siku ya leo ninakuletea ujumbe kwa wale ambao wao katika machozi, katika wale kwa changamoto kubwa, au wanasema Mungu wetu yuko wapi? Mungu wetu yuko wapi? Lakini ujumbe leo unasema kwamba mateso ya waadilifu ni mengi zaidi, lakini Mungu kuwaokoa nayo. Usiogope unapopita katika changamoto na katika shida, lakini ninakwambia simama imara, simama imara na uangalie imani yako. Usianze kunungunika, lakini mtegemee Mungu wetu. Mungu wetu ni mwaminifu. Tumusifu Yesu Kristo. Na neno la Mungu linatuongoza, inatoka katika kitabu cha Nabii Isaya, inatoka katika Zaburi, samahani, inatoka katika Zaburi ya 34. Nitasoma mstari wa 18 hadi wa 22. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mwenyezi Mungu yu karibu Na waliokufa moyo, huwaokoa wote waliokata tamaa kabisa. Mateso ya mwadilifu ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu humwokoa kutoka yote. Huvilinda viungo vya mwili wake wote, hakuna hata mfupa wake mmoja utakapovunjwa. Ubaya huwaletea waovu kifo. Wanaomchukia mwadilifu watazibiwa. Mwenyezi Mungu huokoa maisha ya mtumishi wake, wote wanaomkimbilia hawatazibiwa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kututia moyo tena. Mungu anakuja kutufariji wakati tunaokuwa katika changamoto. Inawezekana baba, mama, mahali ulipo neno hili linakuja kwa ajili yako. Wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, ninaanza kusema Mungu wangu yuko wapi? Mbona ninaomba lakini changamoto haziishi? Lakini leo naamini kwamba neno hili litakuja kurudisha nguvu tena. Inakuja kupaka mafuta, inakuja kujaza mafuta mabichi ili uendelee kusimama imara tena, ili uendelee kuomba tena, ili uendelee kufunga tena, ili usikate tamaa katika changamoto na maisha uko nayo katika muda na sahihi. Ninajua kuna wengi wanapitia katika magumu. Inawezekana na muda na sahihi unanisikia huko katika magumu na changamoto, lakini nataka nikupe moyo. Nina imani na Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye habadilike. Hata binadamu watabadilika, lakini Mungu habadilike. Yeye anabakia kwa mwaminifu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana tunasikia kwamba Mungu, Mwenyezi Mungu yu karibu, yu karibu na waliokufa moyo, yu karibu na wale waliokufa moyo, yu karibu yako baba, mama, kijana, binti, mahali ulipo. Wewe ambao unafikiria Mungu wangu yuko wapi? Mbona changamoto inazidi, magonjwa yanaongezeka, shida inaongezewa na nyingine. Unaolifanya leo umepata shida, kesho unapata nyingine inaongezeka. Shetani asikutie hofu, lakini leo nina habari njema ya kwako, ili uendelee kuangalia imani, ili uendelee kusimama imara, ili usitikisike, usirudie nyuma, lakini usonge mbele. Tumusifu Yesu Kristo. Huwaokoa wote waliokata tamaa, huwaokoa wote waliokata tamaa kabisa. Neno la Mungu linasema huwaokoa wote waliokata tamaa. Inawezekana na wewe ulio katika kikundi cha wale waliokata tamaa, lakini nataka nikwambie leo, badilisha maombi yako, usinungunike tena. Ulikuwa unanungunika, Mungu anasikia maombi yangu. Je, mbona ninaomba? Mbona ninatoa sadaka? Mbona kama umesimama imara, umekubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wako, atawale maisha yako, atawale akili zako na fikiria zako zote. Usikufe moyo, usikate tamaa. Yeye anasema kuwaokoa, anawaokoa wale ambao wako katika shida na matatizo. Lakini kila mara ninasema una uvumilivu au uko wa kuwa na hasira, kuwaka hasira na kuanza kujidoga, kuanza kumnungunikia Mwenyezi Mungu, kuona kama Mungu asikie maombi yako. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Au unataka kukatisha tamaa ili usiombe tena, ili usifunge tena. Lakini leo nakuletea habari njema na kusema kwamba huwaokoa wote waliokata tamaa kabisa. Nawe ukiwemo baba, mama, kijana, binti, wewe ambao umekata tamaa ya magonjwa, umekata tamaa ya mume wako, umekata tamaa ya mke wako, umekata tamaa ya watoto wako, umekata tamaa ya afya yako, angalia imani yako, Yesu amenituma nikwambie siku ya leo, wewe ambao moyo wako umekufa, wewe ambaye manunguniko yameanza, wewe ambaye umeibiwa muda, leo uombe tena. Ulikuwa unafunga, ulikuwa unaomba, ulikuwa unahudhuria vikundi vya kiroho, ulikuwa unahudhuria ibada, ulikuwa unahudhuria ibada, ulikuwa unaenda kwenye madhehebu kuomba, lakini leo hauombe. Umeanza kunungunika. Hiyo ni sauti ya shetani, ni sauti ya ibilisi. Ninakwambia kwamba tuna Mungu mbinguni, tuna Mungu, Mungu wetu yupo, ni Mungu wenye nguvu na mamlaka, ana uwezo wa kutuokoa. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Rudia tena ukatulie. Hiyo mvua inaonyesha, mvua inakuja na mtikisiko mkubwa, inakuja ikatikitisa dunia kama mitikisiko, inakuja ikikuwa kali, inakuja na maradi, lakini baadaye inanyesha, ninaenda inapunguka punguka, na baadaye inakauka. Tumusifu Yesu Kristo. Na haya nayo kukuta ni mvua inyeshavyo, na haya nayokuta baba, mama, kijana ni mvua inyeshavyo. Endelea kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, endelea kuangalia imani yako, endelea kusema Bwana, sina mwingine, msaada wangu ni wewe. Hata nimekumbwa na changamoto, na hata nayokuwa ninazidi kuna changamoto, lakini ninajua unaniokoa nayo. Ninajua we msaada wangu utatoka kwako. Ninajua sina Mungu mwingine, sina mwingine wa kuniokoa, naye atakuokoa. Hii ni habari njema ninakuletea mtoto wa Mungu mahali ulipo. Uinuke tena ukaombe, uinuke tena ukatende mema, uinuke tena ukamsikiliza Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Anaendelea tena kusema kwamba mateso ya mwadilifu, inarudilia tena, mateso ya mwadilifu ni mengi, ni mengi, sema ni mengi. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini Mwenyezi Mungu huwaokoa kutoka yote, huwaokoa kutoka yote. Hajapunguza, hajasema kutoka 1, 2, 3, lakini amesema mateso ya Mwenyezi Mungu, mateso ya waadilifu ni mengi, ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu kuwaokoa kutoka yote. Haleluya. Nafikiri mahali ulipo unaweza kujipa moyo, unaweza kufurahi tena, unaweza kusimama tena, unaweza kufuta machozi tena, kwa kuwa ninakuambia habari njema. Ninakuambia habari njema. Ninakuambia neno la Mungu, na ndio Mungu mwenyewe kuwaokoa kutoka yote bila kupunguza hiyo mateso uko nayo. Na tena kila mara ninaukumbusha katika Injili ya Yohana sura 10 ya 16 ambaye anasema ule mstari wa 33, nimewaambia hayo mjue, ulimwenguni mtapata tabu, mtapata shida, mtapata changamoto, lakini kama wewe umemtegemea Mwenyezi Mungu, jipe moyo. Yesu amesema nimeshinda, nimeshinda ulimwenguni. Hiyo mahakamani ameishinda, hayo magonjwa ameyashinda, hiyo kansa ameishinda. Ameishinda. Maadui ambao wamesimama kupigana nawe wamewashinda. Yesu amewashinda. Wewe inakupasa kuwa ni mwaminifu, inakupasa kusimama imara, inakupasa kumtegemea kwa roho yako na akili yako. Tumusifu Yesu Kristo. Magonjwa hayo kansa ameishinda. Unaamini magonjwa haya yanayokufunga ameyashinda. Kinachozuia ni imani. Anatakiwa imani na kuwa mwaminifu, kujitenga na uovu, achana na manunguniko, omba msamaha, toba kwa ajili ya manunguniko. Wewe ambaye ulikuwa unaanza kumnungunikia Mwenyezi Mungu, wana wa Israeli walimnungunikia wakuweza kuokoa maisha yao. Walimunungukia Mwenyezi Mungu na mtumishi wake na wakaangamia. Leo lakini nakwambia ungali hai, ungali unaweza kumwambia Kristu na kumwendea kwenda kijito cha utakaso na kumwambia, naomba unirehemu, sikujua, lakini ninajua matumaini yangu yote ni wewe. Mwambie Mungu, yeye ni mwaminifu kuwaokoa.
Ndio maana binti, kijana, kaka, wewe ambaye unasema mbona miaka yangu imezidi sijaoa, mbona miaka yangu imezidi sijaolewa? Cha kwanza uangalie mbele, ingekuwa mbona miaka yangu naishi sijamfahamu Mungu, sijamfahamu Kristo. Haleluya! Kama umeangalia Kristo, endelea kusonga mbele, usibadilishe msimamo wako unaoendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwaminifu, yeye atakusaidia kama vile mwenyewe atakavyo. Afya yako ni kweli imeshindikana hospitalini na wamejaribu, kwa kuwa wengi kama maandiko yasemavyo, wengi Mungu kumupa ufahamu dakta kuweza kutibu watu, kuweza kumuwezesha, lakini anayoponya ni Mwenyezi Mungu. Anayoponya ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Lakini kuna wakati nawezekana kupitia ile madawa mchanganyiko madakta waganga wanaotoa, basi nahitaji na kuonekana mkono wa Bwana zaidi wazi wazi. Na ndio maana haya ambayo yameshindikana, haya ambaye hakuwezekana, leo mletee Yesu. Unakubali kumwambia Yesu, sina mwingine, sina msaada mwingine. Wewe ambao umeitwa mutasa muda mrefu, unalia, unatoa machozi, unaingia chumbani unalia, ujue kama Mungu anasikia maombi yako, Mungu anakusikiliza. Inawezekana umekata tamaa kabisa, imekata tamaa, lakini hiyo kukata tamaa itakusaidia. Leo ninakwambia habari njema, rudilia kuomba tena, simama kuomba tena, ukaseme Mungu, nimeona kwamba sina msaada mwingine, sina mwingine wa kumtegemea. Waliotegemea waganga wa kienyeji hawakufanikiwa, waliotegemea mizizi hawakufanikiwa, lakini ninakuja kwako nikutegemee. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Unakubali kurudisha tena tegemeo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu. Lakini inayotakiwa ni moja, tujitenge na uovu, kwa kuwa maombi ya mwenye uovu, maombi ya mwenye muovu au maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Kila mara ninaukumbusha, Mungu wetu ni mtakatifu, anatamani nasi tukuwe watakatifu. Tujifunze kwake uzuri wake, tutende mema, kubali kusamehe. Haijalishi amekutendea mabaya jirani yako, mfanyakazi mwenzako, mwenzako wa ndoa, lakini unakubali kumsamehe ili usibakize ndani ya moyo wako umeweka kidonda. Kubali kukikausha kwa damu ya mwana wa kondoo. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Mateso ya waadilifu ni mengi zaidi, lakini leo naamini utarudia kuomba tena, utarudia kusoma neno la Mungu kama mtumishi wa Mungu alivyosema Jesca. Uwe na kiu ya kulisoma neno la Mungu, ukatenge muda wa kuomba, usiibiwe muda. Nilianza na kusema kwamba wengi wameibiwa muda kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi na kuomba hawaombe tena, kushiriki katika ibada hawaende tena, kusoma neno la Mungu hawana muda tena, kutafakari habari njema hakuna, kuisikiliza habari njema hakuna. Ibilisi amewarudisha maeneo wanaotaka mwenyewe, amewanyima, amewanyang'anya neema. Lakini leo nakubali kumrudilia Kristo. Na neno la Mungu linaendelea kusema kwamba huvilinda viungo vya mwili wake wote, anavilinda viungo vya mwadilifu wake Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye umemtegemea, wewe umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi, leo ninakwambia habari njema, ninakwambia kuna Mungu mbinguni. Tuna Mungu mbinguni, yeye ndiyo aliye na neno la mwisho juu ya binadamu. Yeye ndiye anatulinda usiku na mchana. Zaburi ya 4 mstari wa 8. Tunalala usingizi, tunaamuka, lakini ni Mungu tu, ni Mungu tu atulindaye. Tunalala kama mauti, tunalala kama mauti. Kila mara ninasema, nani anajua? Anajua ya kesho atakuwa ni muongo. Tunalala kama mauti. Siwezi kusema kesho, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanya hivi.
Nitatenda hivi Mwenyezi Mungu akipenda. Mtangulizie Mwenyezi Mungu katika kazi yako. Mtangulie Mwenyezi Mungu katika miradi yako. Mtangulie Mwenyezi Mungu katika fikirio zako. Mtangulie Mwenyezi Mungu katika huduma yako yote. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, yeye ndiye atulindaye, ndiye akulinda hata uko namna gani, lakini ndiye kumtegemea. Hii ndio habari ya siku ya leo. Naenda kusema ubaya huwaletea waovu kifo. Ni kweli ubaya kuwaletea waovu kifo, maana yake uasi ni kifo, dhambi ni mauti, dhambi ni kifo. Tunapotenda, tunapojiingiza kwenye dhambi, tunajiingiza katika mautini. Haleluya, mtoto wa Mungu, ni lazima ukweli uhubiriwe. Unapojiingiza katika dhambi, unajiingiza katika mautini. Inawezekana unanisikia ungali unaishi katika hali ya uzinzi, ungali unaishi katika hali ya uwaji, hali ya uongo, ya majivuno, ya kiburi, jaruzi. Unapojiingiza katika dhambi, unajiingiza mautini. Faida ya dhambi ni mauti. Maandiko yasemavyo, faida ya dhambi ni mauti. Na ndio maana ni heri na unaposikia sauti na ukageuke. Badilisha maisha yako. Wengi wanasema niko busy, niko busy. Utakuwa busy lini? Hadi lini? Lakini ujue mwenye nyumba atakuja saa ambayo uitegemee. Mwenye nyumba atakuja wakati ambao hujaufikiria. Ungali katika busy, utaenda wapi mtoto wa Mungu? Leo ninakwambia habari njema, ungali unapumua, fedha itakusaidia, fedha itakupa uhai, fedha itakusaidia chochote. Badilisha mwendo wako. Tenga muda. Katika muda ambao umetenga, ukatenge muda wa Mwenyezi Mungu, ukatenge muda wa Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Alituumba tumwabudu, alituumba tumusifu, alituumba tumshukuru. Tumusifu Yesu Kristo. Basi haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu akusaidie unaopata neema ya kuweza kuyasikia, na ukisinyamanze kuwa kabisa wengine. Inawezekana unanyamanza au ni chanzo cha kuzuia ili watoto wa Mungu wasipokee ujumbe wa Mungu. Umefunga, umezuia, utaulizwa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Kinachoambiwa kinachokuwa na uso ndicho kinaoneshwa na kio na masikio ndicho kinaambiwa. Wewe mwenyewe tafakari mwendo wako na yale unayoyatenda. Kila binadamu atahukumiwa kulingana na matendo yako. Tumusifu Yesu Kristo. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu, nikusihi katika muda na saa hii, basi uwawezeshe watoto wako wale watapata neema kuweza kuisikia neno hili, iwasaidie, iwaongoze, iwafungue tena, iwatie moyo tena, iwape moyo na kuendelea kutegemea Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu, mwalimu wa ukweli, usiwachilie kamwe, wape waelewe vizuri. Naamini neno hili iweze kuwainua tena, kuwapa kusimama imara tena na kuweza kufanya toba na msamaha. Asante Roho wa Mungu kwa kuwa kila mara wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine ambacho tunainua mahitaji. Mahitaji ya watoto wa Mungu, wale waliotuma mahitaji wakimtegemea wakisema hatuna msaada mwingine, wanaoamini kama msaada wetu uko kwa Mungu wetu aliyeumba mbingu na dunia. Basi inua mkono juu yako, omba kwa ajili ya watoto wako, ndoa yako, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya masomo yako. Wewe unaokaribia kufanya mitihani, umwachie Kristo, yeye anaoijua mitihani kabla haijaandaliwa. Wewe ulio na magonjwa, basi kwa ishara ya imani inua mkono wako wa kulia, weka mahali pale unapoumia, na ukiamini, ukimwambia Kristo, sina msaada mwingine, ni rehemu na uniponye, niponye roho na mwili. Mwambie usinyamanze kimya, na niyayamini damu ya Yesu, ni damu ya kuaminika. Ninamwamini Kristo ni mwaminifu, ninamwamini, nina imani naye. Inua mkono wako, usiangalie magonjwa ni makali, ni magonjwa masugu. Hakuna sugu kwa Mwenyezi Mungu. Haya ambayo wadaktari wamekwambia haiwezekane, Lakini wewe ukajiteteye, mwambie Ibilisi, sitabakia natawaliwa na wewe. Ninakatara utawaliwa na wewe, ninakatara afya yangu kutawaliwa na wewe, lakini ninamwita Yesu, na Yesu atakuja kunitawala, atakuja kunisaidia, atakuja kuniponya. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, usijiachilie kamwe. Inua mkono kwa yule anayeelekea huyo mgonjwa. Shika tumbo lako, unaitwa mtasa, kwa imani, kwa ishara ya imani, kwa ishara ya imani. Wewe unaumia, unaona vidonda vya tumbo, tena shika tumbo lako. Na wajazito tena unashika, na wewe ulio mjazito shika tumbo lako, shika kifuani. Wewe unaosumbuliwa na presha, roho kukuina dunda dunda, weka mikono hivi, shika kifuani, ukaita damu ya Yesu. Mwambie Yesu, nitengeneze, nirehemu, unitakase na uniponye. Weka nafsi yangu salama. Usikubali shetani, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, aendelee kukunyanyasa. Jitawale, jiseme kwa kuwa tumekombolewa. Tumwamini Kristo, yeye ndiye ana uwezo wa kutuponya. Wenye walio na magonjwa ya kansa, walio magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, tumwendee Kristo. Mishipa inaumiza, mifupa, hawajajua magonjwa yako, lakini unasikia maumivu ndani ya mguu wako, ndani ya mkono wako. Jitetee, mwambie Yesu, umkatale shetani, numwambie Yesu, naomba nitawale, ninajua wewe ni mwaminifu. Uitegemee damu ya Yesu. Ninaamini siku hii na wanaotawaliwa na uganga wa kienyeji au magonjwa ya ushirikina, ataenda utoweka ndani ya mwili wako, ataenda kuachilia mwili wako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Tuombe. Tembea Bwana Yesu, tukuone. Tembea mbele ya watoto wako ambao muda na saa wamepiga magoti mahali walipo, ambao muda na saa wanaenda kulia na kikuambia Mungu siwapite. Unavyowagusa wengine na wewe wenyewe wanahitaji kuguswa. Kuna ambao wameshika pete ya ndoa zao, wanahitaji amani ndani ya kazi na wanapofanya kazi, wanahitaji amani katika wajirani wao, wanahitaji uchumi, wanahitaji kufaulu katika mitihani iko mbele zao. Kijana huyo, baba huyo, mama huyo, wanahitaji uponyaji wa magonjwa sugu, makansa, ukimwi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya maini, magonjwa ya upungufu wa damu, magonjwa ya vifafa. Bwana, wewe ndiye ulitengeneza binadamu. Basi ninakuja mbele zako kwa ajili ya utukufu wako Jehova Jire. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, ninakuja mbele zako e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nikisema asante kwa neno lako. Neno lako likuwa wazi. Ninawaleta watoto wako walio na kiu na neno lako, ambao walikuwa na katika hali wamekuwa wamekata tamaa, lakini neno hili nawarudisha tena kuwapa moyo. Uwatie nguvu tena na uwawezeshe, uwatetee katika changamoto walimo. Walio mahakamani wanaelekea mahakamani, Bwana usinyamanze kimya na wanaoelekea ufanyizi upasuaji operation. Ukatembee Bwana Yesu, tembelea mmoja baada ya mwingine, tembelea mahodi, tembelea mahospitalini, tembelea watoto wako mahali ambapo wanalala, hawa ambao wamewekea mikono, huyu ambaye ameweka mkono wake muda na saa hii. Yesu nasema tembea, tembea Bwana Yesu Mwokozi, tembea mfalme wa wafalme, tembea shetani akaibike, tembea ukangamize aliyoyandala shetani, aliyokuwa nataka ibe maisha yao. Alikuwa ameandara, yeye amekuja kuua na kuchinja kila alichokipanda ambacho haujapanda kwenda kukiondoa na kukiangamiza ndani ya mtoto wako, ndani ya mtoto wako wa kiume na kike. Achilia damu yake kadondoke. Ninaita damu ya mfalme ya Yesu Kristo Nazareti.
Si damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi au ya ng'ombe au ya kuku, sio damu ya nguruwe. Ninaita damu yako Yesu Mesia, inavyodondoa kwa tumbo, hiyo vidonda vya tumbo inakauka. Idonda kwa yule anaoitwa mutasa, ukafungwe vifungo iliyofungwa masikaramakata masi ya karamakasa kuromokotiki. Shetani akanyang'anywa ufalme wake, shetani akanyang'anywa ufalme wake, na utukufu kakurudilia Jehova, na utukufu kurudilia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo.
Sabuni zote.
Asante Bwana Yesu. Kuta zinaanguka, kamba za mwovu zinakatika, milango inafunguka. Tawala watoto wako ambao wamefungwa na magonjwa, magonjwa amekuwa amewatesa usiku na mchana, wanasema usiwapite. Yesu, usimupite mama huyo, usimupite ambaye ameshika kiuno chake, usimupite ameshika tumbo lake. Tumbo ilikuwa inakata na kata, lakini muda na saa hii Bwana usimupite, mkono wako unatosha, damu yake inatosha. Ambaye anasumbuliwa na kichwa, ambao katika muda na saa kupumua pumuzi ni kwa shida, ninaachilia pumuzi kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninasema, ninaamuru mafua, naachilia mafua masikoromoko tika la makata rimakata rimakata, anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa kondoo, anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo ambao ndio mfalme wa falme, ambao ndio jina tumepewa tukombolewe. Asante Bwana Yesu. Utukufu ni wao kwa wale ambao kuna waponya, ambao kuna watoa katika vifungo vya shetani, ambao kuna wafungwa kutoka katika kamba za wale mwovu shetani. Yesu, kilichokuleta duniani ulikuja kuangamiza kazi za ule mwovu shetani, na muda na saa zinaangamia. Muda na saa zikaangamie kwa jina lako Yesu. Magonjwa yakatoweke, magonjwa ya kuwetesha ya kuogopesha katoweke, kamba zikakatike, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya vivimba katoweke, masika na makata rimakata rimakata, ukateketeze na ukavunje, ukafungue vifungo kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Asante. Damu ya Yesu kinatembea, kuna uponyaji, kuna nguvu, watatenda kufunguliwa. Aliyoshika katika shingo lake, uliokuwa unaumia katika upande wa kulia, tayari sema asante. Ambao ulikuwa unaumia usiku wa kuarama sikoromokotika la makata limakata, usiku wa kuweza kulala na maumivu, lakini muda na saa hii sifa na utukufu vimrudilia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka. Endelea kutembelea watoto wako, chunguza ndani ya watoto wako, endelea kugusa mmoja baada ya mwingine. Waramasikorom karamakasa karamakatika aliyokuwa katika muda na saa hii, na ambao umelala mwili wote kunaumiza unawaka, muda na saa hii anatoweka. Sema asante, utukufu na umurudilia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Endelea kuomba. Aliyoshika tumbo lake, aliyoshika mguu wake, aliyoinua juu ya mtoto wake, magonjwa yanatoweka. Anaachilia shetani, anaachilia mtoto wako, anaachilia muda na sahihi. Magonjwa ya ushirikina, magonjwa ya ushirikina, ninaosha moto katika muda na sahihi. Ninaita Yesu, damu yake ikadondoke, ikaunguze moto ukawake. Ninateketeza ushirikina, ninateketeza magonjwa ya ushirikina. Achilia mwili wako baba, achilia mwili wako kijana, achilia mwili wako binti, na wewe mama ukuwe huru kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Gusa waliopungukiwa na damu, ongezee damu. Waliokuwa nasumbuliwa na mafafu katoweshe. Waliokuwa nasumbuliwa na kapepo kutoka kaburini kagatoweke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kasikuzuru tena. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Adonai, asante Adonai Shalome. Wewe ni mfalme wa wafalme, mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu. Asante kwa wale unaowarudisha amani ndani ya ndoa zao. Asante kwa wale utaenda kuwasaidia katika uchumba wao, katika uchumi wao Bwana.
Utakapowatawala katika mahakamani, utakapowatetea mahakamani, utakapokwenda nao mahakamani, utukufu na heshima ni vyako Jehova. Wewe unastahili, unaishi, wewe ni mtakatifu. Bwana, linda wasafiri wako wanaoandaa masafari Bwana, wasiende bila kwenda pamoja na wewe. Bwana Yesu, wasitembee bila kwenda pamoja na wewe. Ninaangamiza mitego ya shetani alikuwa ameandaa, vifo vya ghafla alikuwa ameweka njiani, na vitengwa kwa ajili ya mtoto wako ramakasika ramakata, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ukawalinde na ukawagumbatie kama kuku inavyokumbatia watoto wako, usiwaachilie kamwe. Linda tena watumishi wako mahali popote walipo. Bariki viongozi na ukawawezeshe, wape maarifa na hekima ya kusimamia haki ya binadamu kwa uwezo wa jina lako Jehova. Asante mtakatifu wa watakatifu, utukufu kurudilie kwa yale yote ambayo umeyatenda. Nami niko chini ya miguu yako nikiomba nikiamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Damu ya
Amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii tena. Basi nasema asante kwa ujumbe huu, na uende kukabidhi wengine, usinyamanze kimya. Lakini mimi na wewe tuende utafakari kwamba mimi na wewe ni wasafiri, ndipo tutaogopa sana.
Kuoshwa bila damu.
Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Ninakutakia kila heri, mtoto wa Mungu. Uwe wakati mwema. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akinipa kibali. Amina. Kwa heri.